How Bible characters multiplied money. Kila mtu ambaye ananitazama kwenye mtandao na mwenye umefika hapa, najua unaondoka kila siku, hata kesho asubuhi utaenda kazini kutafuta pesa, si ni ukweli? Basi wacha nikupe msingi wa maandiko katika mambo haya yote, pasipo mapendeleo, pasipo porojo. Enda katika Luka 19 mstari wa 13. Luka 19 mstari wa 13. Luka mlango, Luke chapter 19 verse 13 inasema nini? Occupy till I come. Write this statement. Occupy till I come. Huyo sio Paulo, sio Ibrahimu, ni Yesu akanaambia wanafunzi wake. Vile mko hapa nyinyi wanafunzi wa Yesu. Na Yesu anawaambia occupy till I come. Jesus says occupy till I come. The word occupy sio kukaa kwenye kiti na kukaa vile watu wanadhani. Ukirudi katika historia ya maneno ama lugha, occupy alikuwa anamaanisha do business till I come. Another version says buy and sell till I come. Several versions. Aha. Another version says put this money to work till I come. Till I come back. So ask your neighbor, what are you doing before Jesus comes? Wengine wamekataa kusoma, ati wanangojea Yesu kurudi. Wengine wamefunga biashara, ati Yesu anarudi kesho. Sasa ni Bible gani wewe unasoma? Yesu anasema put this money to work before I come. Buy and sell before I come. Occupy. Occupy Amalemba. Occupy Kenya before I come. Luke chapter 19 verse 13. Bringing it on. Hallelujah. Do you have your Bible? The Bible says, occupy till I come. Occupy till I come. Buy and sell till I come. Put this money to work till I come. Put this money to work till I come. Question, what are you doing? Are you occupying? Judas, what have you occupied? Are you occupying? Are you doing something? Before Jesus comes, what are you doing? That's why we have taken you to school, those of you in school. And you'll understand why you have gone to school. To acquire skills to occupy. Why you go to school is to acquire knowledge and skills. How to occupy till Jesus comes. Lakini watu wengi hawaelewi haya mambo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Now, ukiangalia ile lesson tulikuwa nayo Matthew chapter 25, Mathayo 25. Ukirejelea Mathayo 25 ya Jumapili iliyopita, tulikuwa na watu wangapi? Watatu. Wa kwanza alipewa talanta ngapi? 5. Akaleta ngapi? Akaleta 10. Yaani kumaanisha alileta 100% profit. Aya, wa pili akapewa ngapi? 2. Akaleta ngapi? 4. Kumaanisha ameleta 100% profit. Wa mwisho hakuna kitu alileta, alienda akaizika. Andika na huyo watatu, he went and buried, alizika. Hakufanya faida yoyote. Na kuna watu kama hao duniani, hata kanisani. We are going to see that just in a moment. Unaona kwa wawili aliyewakabidhi mali yake aliwaambia, well done, good and faithful servant. Because you have been faithful in a little, I'll make you in charge of what? Great. Occupy requires faithfulness. To occupy requires what? Faithfulness. To occupy requires what? You see, well done, my good servant. His master replied, because you have been trustworthy in a very small matter, take charge of 10 cities. For you to occupy, It requires faithfulness in small matters. What is making so many people not elevated by God? Maybe the devil can elevate you on his principles. But for God's elevation, God's promotion, God's enlargement has one principal thing. You must learn to be faithful in small matters for God to make you in charge of big matters. Lazima ujifunze kuwa mwaminifu kwa mambo madogo madogo, ndiposa Bwana Mungu akupe nafasi ya kusimamia mambo makubwa. Tatizo ni kwamba leo kuna watu ambao wanataka kuwa wakubwa mara moja from nowhere, lakini hawajawahi kuwa waaminifu kwa mambo madogo madogo. Hata wale wanatamani kuwa wahubiri, jifunze kuwa mwaminifu katika huduma ndogo ndogo ambazo zinaanza. Kaa pale ujifunze vile huduma inaanzishwa. Aha, na Mungu atakuinua, Mungu atakupanua, Mungu atakupa yako. Usipokuwa mwaminifu kwa huduma ya mtu mwingine, hakuna siku Mungu atakupa yako. Usipokuwa mwaminifu kwa biashara ya mtu mwingine, hakuna siku Mungu, labda shetani, lakini si Mungu. Shetani labda, lakini Mungu hawezi. Mungu hawezi kupa biashara yako kama hukuwa mwaminifu kwa biashara ya mtu mwingine. Hawezi. Uaminifu ni muhimu sana katika kuinuliwa na kupanuka katika neema na mpango ya Mungu. Uaminifu ni muhimu sana. Ndiposa unaona maandiko yanasema, well done my good servant. Hiyo iliambiwa watu wangapi? Wawili. Yule alipewa 5 akaleta 10, alipewa 2 akaleta 4. Wote wakaambiwa, well done my good servant. Kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, basi nitakupa miji 10 usimamie. God wants you to occupy. I'm telling you, God wants you to occupy. Lakini sheria ya Mungu ni uaminifu. Ndio naona Paulo anaambia Timotheo ya kwamba mambo niliyokukabidhi mbele ya watu wengi, wakabidhi watu waaminifu. Yaani tukipata watu waaminifu, acha nikwambie, Mungu ataachilia mamilioni ya pesa hujawahi ona. Mungu ataachilia vitu. Mungu anahitaji watu waaminifu. Watu ambao watakuwa waaminifu kwa mambo madogo madogo, naye Mungu atawainua, atawabariki na mambo makubwa. Lakini usipojifunza kuwa mwaminifu na muda wako, mwaminifu na pesa zako, mwaminifu na ndoa yako, hakuna siku Mungu atakuinua. Basi wacha tusonge, wacha tusonge tuone. Haleluya. Tuende katika shida, tatizo ambalo linafanya watu hawabarikiwi. Andika chini. Shida ya Wakristo wengi. Many Christians are suffering because of what this last man did. Huyu mtu wa mwisho alifanya nini? Alisema kwamba nilienda nikaizika. Hebu turudishe katika pale ni Luka mstari wa ngapi? Anasema I buried. Niliona wewe si mwaminifu nikaamua. Enda kwa jamaa wa mwisho hapo uone vile alisema. Alisema nini? Alisema mimi niliamua tu kuzika. Is it verse 18 or busonga pale? Ndio hiyo. I was afraid of you because ndio hiyo. You are a hard man. Huh? You take out what you did not put in and reap what you did not sow. Number one, fear. Andika uoga. Watu wengi wameuziwa uoga hata na wale wamefaulu ili wasiingie kwenye kazi ambayo wanafanya. Shetani mara nyingi anahusia watu uoga. Na katika uoga watu hawawezi nawiri kwa maisha. Watu hawawezi fanikiwa. Ukijenga nyumba watakuroka ukufe. Ukinunua ng'ombe unauziwa uoga mingi sana. Unauziwa uoga mingi sana. Maana shetani, kisu cha shetani elewa leo ni uoga. Mbinu ya shetani ya kumaliza watu ni uoga. Shetani wauzia watu wengi sana uoga. Ndio maana hawafaulu. Ndio maana hawanawiri. Ndio maana wanakufa mapema. Watu wengi wanakufa mapema kwa sababu adui anawahusia uoga kwamba hautaishi. Nitakuloga, nitakufanya hivi na hivi. Basi na yule mtu anaamini uoga wa adui, na hivyo basi maisha yake inaanza kudhorola, afya yake inaanza kuharibika. Nakumbuka wakati ukimwi iliingia Kenya hapa, Mtu angeenda hospitali na ambiwa ako na ukimwi, angekonda wiki moja inayofuata amekufa. Sababu ya uoga ya kufa. The fear to die. Uoga ni kitu mbaya sana, uoga. Na watu wengi hawawezi nawiri, hawawezi endelea maana ya uoga. Unaona huyo anasema nini? I was afraid of you because, alafu yenye nafuata ni matusi. Mtu ameweka mali kwa mikono yako. Mungu ameweka mali. Kila mmoja wenu hapa, wacha kuniambia sijasoma. Nani amekukataza usisome? Nitakuonyesha jinsi hata ya kusoma na utoke ndani ya shida yako. Kila mwanadamu ambaye amesaliwa, Mungu ameweka rasilimali maishani mwake. Kuna mali Mungu ameweka ndani ya kila mtu, kila mtu, mweusi, mweupe. Kwanza utafiti unaonyesha kwamba mtu mweusi ndiye amebarikiwa sana kuliko mweupe. Mwafrika ndiye ana madini yote dunia mzima. Mwafrika ndiye ana mashamba mazuri. Lakini nitakuonyesha shida yake. Shida nini? Mstari unaofuata. Angalia mstari unaofuata. Hii imeenda haraka. Huyu alisema ya kwamba amesika. In Matthew ndiye anasema I buried. In Matthew 25. Anasema I buried. Nilificha hiyo kitu yako. Rudi katika Mathayo. In Matthew 25, Matthew 25. Huyu bwana anasema I buried your shilling. Nilienda nikaificha. Amen. But anyway, he said I buried. So baada ya uoga, uoga inafanya watu wanafanya nini? Fear leads you to bury your talent, your gift, your money, your ability. Amen. Matthew 20 verse 25. Matthew 25 verse 25. Hiyo ndio shida hao watu mnaniangalia. Hata mnirushie mawe kwenye mtandao. Watu wa Western, watu wanaitwa Waluhya. Hiyo ndio shida yetu sisi Waluhya. Uoga inafanya we bury our talents, we bury our gifts, we bury our money for fear ya kwamba if I invest it, I'm going to lose it. The devil tells you if you invest, you are going to lose your money. And you believe it. Mnanua hiyo uoga. Na kwa sababu mnanua hiyo uoga, aha, there it is. So I was afraid and went out and I hid your talent. I want the version that says, and I buried. Hallelujah. And I hid in the ground. See, here is what belongs to you. Alienda ameisika kwenye mchanga. Ameificha. Tell your neighbor, inside this body of yours. Mwambie ndani ya hii mwili yako umeficha talanta, umeficha pesa, umeficha. My goodness. I was afraid and went and hid your talent in the ground. Look, there you have what is yours. Kila mtu ambaye unanitazama hapa, kuna vitu umebari, kuna vitu vimefichwa. Na leo nitavifichua kwa level 1, na tutaendelea mpaka vile mwaka utaisha, na utaona jinsi ya kufukua na kufichua vitu ambavyo vimefichwa ndani mwako, ndani ya maisha yako. Kwa kuzaliwa na kwa kurithi, kuna vitu Mungu amekukabidhi, kuna mali nyingi sana Mungu amekabidhi wewe, lakini umezificha in the ground. Zimefichwa, lazima zifukuliwe. Unwrapping the gifts of God in your life. Unwrapping the talents of God in your life. And kuna watu hata kiroho mna vipawa ambazo singefanya. Aha. My goodness. Hallelujah. That's okay. It's okay. Let's continue. I hid the talent in the earth. So, what does that mean? It means watu wengi wanaficha. Watu wengi wanaficha vitu ambazo zingekuwa zinawasaidia. Wanadhani ya kwamba maisha yao yangefaulu kama mtu angekuja kuwasaidia. Hawatambui ya kwamba ndani yao kuna talanta, kuna talanta zimefichwa ndani yao. Vijana, mnajua mbona mnaenda shule? Write down. You go to school to unwrap your talent. You go to school to unbury your talent, your skills. Oh my goodness. Hauendi shule kupata A vile unafikiria. Ha.
You go to school to unwrap your talent, your buried talent. Kuna vitu vile ulizaliwa Mungu amesika ndani yako. Kuna talanta, kuna ujuzi, kuna maarifa yamefichwa ndani ya kichwa chako na Mungu. Vile Mungu alikuumba, kuna vitu vimefichika ndani mwako. And we go to school, tunaenda shuleni si kupita mtihani dada. Twaenda shule to unwrap, kufichua. To unwrap. Tell your neighbor to unwrap. Sema kufungua. Kama ndio wamama wamepepa shimwero. Kufungua shimwero nyinyi wamama ni nini? Ndio tupate ile iko ndani ya shimwero. Inamaanisha nini? Mnanielewa vizuri? Kuna kifurushi, maisha yako ni kifurushi. Na ndani ya kile kifurushi kuna vitu ambavyo Mungu ameweka. Na unapoenda shule unaenda to unwrap, kufichua vitu ambavyo vimesikwa ndani mwako na zenye zimesikwa na watu wengine kwenye nchi ambazo zingekusaidia. Kwa hivyo wewe mwenye unapikana na instruction, wewe mwenye unachukia maarifa, unachukia masomo, maarifa, you are burying your things. Mwafrika amebarikiwa sana kuliko mzungu. Acha nikukumbushe leo. Hakuna continent ina madini ina faida kubwa kama Afrika. Lakini masomo ya Mwafrika inamsaidia kupita tu mitihani, lakini sio kupata maarifa ya kuchimbua madini na mali alizo nazo asitumie kutatua shida zake ambazo anapikana nazo kama Mwafrika. Na haya yote tunaona kwenye maandiko hapa. Wale wawili, wa kwanza alipewa talanta ngapi? 5, akaleta ngapi? 10. Kumaanisha alikuwa na ujuzi fulani wa kuleta faida kwa talanta 5. Na yule aliyepewa 2 akaleta ngapi? 4. Kumaanisha alikuwa na uwezo na maarifa na ujuzi fulani wa kutumia ile 2 na kuisababisha isalishe ingine 2. Oh my goodness. Basi tuingie katika muktadha wa siku ya leo. Yesu anawaambia hapa ya kwamba occupy till I come, kwa ajili ya wale ambao wameungana pamoja nasi. Turudi katika Luka. Lesson yetu inatoka Luka 19 mstari wa 13. Tulikuwa katika Mathayo 25 na tukaona watu watatu wakipewa talanta. Wa kwanza alipewa ngapi? 5, akaleta ngapi? 10. Wa pili akapewa talanta ngapi? 2, akaleta 4. Wa mwisho alipewa 1, na badala ya kuifaidisha akaenda akaisika, akaibari. Na tumeona chanzo cha kusika ni kwamba uoga, alikuwa muoga, alikuwa na uoga. Alihusiwa uoga vile wengi wamehusiwa uoga, na hivyo basi hawawezi nawiri katika maisha, hawezi muamini Mungu, wamehusiwa uoga sana. Na cha pili tukaona kwamba alikuwa na attitude mbaya, attitude yake ilikuwa mbaya. Basi twende katika Luka 19, tunaambiwa hapa ya kwamba huyu bwana aliwaambia occupy till I come. That's the message. Occupy till I come. How Bible characters multiplied money. How they occupied the earth even before Jesus came. Na je, sasa Yesu amekuja, nasi tunangojea kurudi kwake. Hawa walifanya nini kabla ya kuja kwa Yesu? Nasi Yesu amekuja, amefufuka, amekufa, amefufuka, ako hai, anarudi tena. What are we supposed to be doing before he comes back? Kuna wale wametoa watoto shule wamesema Yesu anarudi, hakuna kusoma. Kuna wengine wamefunga biashara wakasema Yesu anarudi next year, so hatuoni haja ya kuendelea na biashara. Hiyo yote ni porojo na ujinga ya watu wasioelewa maandiko, watu wasioelewa Makusudi na lengo la maandiko. Angalia hapa, maandiko yanasema nini? Occupy till I come. Occupy, tumeona other versions kama tatu zinasema buy and sell till I come. Other versions zinasema nini? Put your money to work till I come. Now, get this. Jesus taught about money 70% than anything else. Enda ufanye utafiti, maana hakuna mwenye amekuzuia. Biblia ni yako. Enda ukae chini na ufanye utafiti wa Agano Jipya, utagundua kwamba Yesu aliongea kuhusu pesa 70% kuliko hata mambo ya kwenda mbinguni. Maana Yesu alijua usipotatua mambo ya pesa hata mbinguni hautaenda. Hiyo ni ukweli. Yesu alijua ya kwamba your attitude towards money ikiwa wrong, hata mbingu hauendi. You can't go to heaven if your attitude towards money is wrong. Your attitude towards money and what it is. How do you multiply it to enable you to go to heaven? Because your attitude towards money can lock you out of heaven completely. And so you must understand some principles we are going to learn here. Number one, to multiply money, you see, in Luke chapter 19, verse 13, my Amplified version. Amplified version. Do you have Amplified version? Put in Amplified version and see. Yeah? Maana nashangaa na napokaa katika nchi ya magharibi ya Kenya, ya nashangaa watu unaona wamevaa makanzu, wamevaa nini, lakini hawaelewi maandiko. Inahuzunisha. Ndio hiyo hapo. So he called 10 of his servants and gave them the 10 minas, one apiece, each equal to about 100 days' wages, and said to them, do business with this till I return. Do business with this till I return. That's Amplified. Do business with this till I come. NIV says, buy and sell with this. Ni Yesu akanafunza, sio Paulo, sio Ibrahimu. Why, mbona watu wanakaa wanavaa makanzu ya red? Hapa naongea kuhusu Western Kenya, maana naona so many cults all over, na mangoma na makanju na hii mambo yote haijapunguza umaskini Western. I have seen religion for the last over 50 years ninaishi sasa, na sijaona ikibadilisha uchumi ya Western. Kwa sababu gani? Watu hawaelewi Yesu alikuwa anafundisha nini. Wengine wanasema na wewe roho kala kale malova, wanakalakala kwa mchanga the whole day, na hauoni maisha yao yakibadilika. Shida ni nini? Jesus said, do business till I come. Sasa ajabu ni kwamba wale si wa Kristo, wale si wafuasi wa Yesu, ni kama wanatumia sheria ya Yesu kunawiri kuliko watoto wa nyumba, kuliko watoto wa ufalme. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. So we start here, buying and selling. Say, tell your neighbor, buying and selling is the greatest business in this world. Write down, buying and selling. So go and study the art of buying and selling. I'm giving you assignment because you came here. You want to change your life? You are looking at me. Go and study the art of buying and selling. Not to get an A. Sawa sawa. Not to get an A in a school somewhere. I'm talking about go and learn how to buy and sell to make profit. That is a principle that God has put there in money. Whether you are saved or not, the moment you start practicing it, you will see your life changing. He said, do business till I come. Buy and sell. Is it in the Bible? Yes, I can confirm to you. Let's go to 1 Kings chapter 10. Because what I teach must be in the Bible. I'm not a heretic. And I want you to take notes so that when you go back to your home church, think about these things. Think about these things when you go back to the home church. Usinywe tu chai na kula chapati mingi na kushiba. Sawa sawa. Think about these things. Na kukula ni vizuri, haimaanishi ni mbaya.
Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Na usikose kupika kwako ukisema leo ni ushirika, ndienda kula kwa ushirika. Utakuja umekula chakula wenyewe mingi sana. Hallelujah. Paulo anakataza hayo katika Wakorintho ya kwamba na kuna wengine mnakuja kula meza ya Bwana vibaya. Maana mkuli nyumbani. Mnangojea kushiba kwa meza ya Bwana. Hallelujah. 1 Kings chapter 10 verse 28 and 29. Look here. 1 Kings chapter 10 verse 28 and 29. I want to show you God's ordained way to make you rich so that you can support the gospel. It's very simple. It's here. Can you read yourself? Solomon's horses were imported from Egypt and from Kiev. The royal merchants purchased them from Kiev at the current price. Aha, go on, verse 29. They imported a chariot from Egypt for 600 shekels of silver and a horse for 150. They also exported them to all the kings of the Hittites and of the Arameans. Ana import from Egypt, anauzia watu wengine at a profit. Wewe unaishi mahali penye your money cannot be multiplied and you are fasting, you are praying, nothing. I'm telling you, it can't. Solomon was very wise. Solomon was importing horses from Egypt to sell to some fellas at a higher price. Do you make profit in the business you are doing? If there's no profit, stop it. Go and pray, study. And in fact, don't pray. Go for a class. Yeah. Umeelewa vizuri? Ya business. How to make profit. Stop doing things that there's no profit in it. Solomon was a wise man. Solomon was an importer. Now, who are the greatest importers? Do you have many Christians as importers? No. These politicians you see in Kenya, let me put it on record. They don't plant maize, but they import maize. They don't plant sugarcane, but they import sugar. The poor people are the ones who plant sugarcane in this country. But the rich people don't plant maize. They don't plant sugarcane. They import. And they spoil the market for the local farmers. Now then it is fulfilled, which says, mwenye hana hata kidogo ako nayo ananyang'anywa, na mwenye ako nayo anaongezewa. You want them to go and sit in parliament and make laws that will stop them from importing? They cannot. They have to keep on importing sugar. They have to, because people take sugar every day. They have to import maize because people eat ugali every day. Eh? Fuel. One time I told you, and I told you fuel. Sindio? Fuel. They have to import fuel, petrol. Many of these politicians you see, all these trucks carrying petrol, they are theirs, not yours. Wise people go to Tanzania, they plant their onions, maize, they bring it back to Kenya. Wise people go to Uganda, they plant their maize, they bring to Kenya. That is what Solomon did. Your money cannot multiply in an environment. Right this point. Your money cannot multiply in an environment that does not encourage multiplication. You are living and working in an environment of consumers. How do you multiply your money? You must understand certain principles I'm going to show you. This same Solomon tells us in the Bible that the wealth of the sinner is laid up for the righteous. Mali ya wenye dhambi imehifadhiwa wenye haki. Kwa hivyo wenye haki watairithi namna gani? I have to show you today. Amen. By scripture, point by point, I have to show you that. Amen. Proverbs chapter 13 verse 22. Let's go to Proverbs. Mali ya wenye dhambi imewekewa watakatifu kama wewe. Lakini wewe mtakatifu, kuna kitu lazima uelewe.
Ndio Mungu achukue mali ya wenye dhambi vile alifanyia Sulemani. Sulemani, angalia hapa. Sulemani ana import horses from Egypt, anauzia hawa watu. Hawa walikuwa maadui wa Israeli, Hittites and Arameans. Kwa hivyo anachukua pesa yao kwa kufanya nini? Kwa kuchukua horses Egypt na kuwauzia hawa watu. Enda Proverbs uone. Maandiko yanasema a good person leaves an inheritance for their children's children, but a sinner's wealth is stored up for the righteous. Yani mali ya mtu wa Mungu itapokezwa kwa watoto wake na watoto wake. Lakini huyo mwenye dhambi, hii mali anasanya kwa wakati unaofaa, Mungu ataiweka kwa mikono ya wenye haki. Lakini lazima watakatifu wenye haki waelewe jinsi ambavyo Mungu anachukua mali ya wenye dhambi na kuyatia ndani ya mikono yenu. Na ndio somo letu siku ya leo. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Now, practical application. How to multiply money. How God is going to take the wealth of the sinner and put it in your hands, you and me. What must we do? See your story sasa. Hallelujah. Point number 1. Invest in your own skills or business. Point number 1. Invest in your own skills or business. Invest in your own skills or business. Either through buying and selling, like Solomon, or having special skills. Special skills. When you have specialized skills. Una ujuzi fulani ambao itafanya watu wakutafute na wakupe pesa. Lazima uwe na ujuzi fulani. Skill. You must have a special skill. Lazima uwe na talanta fulani. Lazima uwe na ujuzi fulani ambao utafanya pesa ikutafute. Pesa iliyo ndani ya mifuko ya watu itakutafuta kwa sababu wewe ni msusi. Wewe ni msusi. Wajua sana kusuka. Kilea, yule alikushuka hiyo kichwa yako alimlipa pesa ngapi? 1200. Baada ya masaa mangapi? 3 hours. Kwa hivyo akishuka kichwa chako 3 hours 1200. Siku haijaisha. Siku imebaki na masaa mangapi? Ya kufanya kazi. Watu hufanya kazi 8 hours, si ndio? So 3 hours 1200. Akifanya kazi nyingine 3 hours 1200. Hiyo imefika 6 hours, si ndio? Aya, akishuka ingine 3 hours siku iishe 1200. Fanya hesabu, acha kuniangalia. 1200 times 3. Nakuja pesa ngapi? Fanya hesabu. 3000. Akifanya kazi siku 25 in a month ni pesa ngapi hiyo? Fanya hesabu. Leo ni hesabu. Hii lesson ikiisha nataka kuona pesa kwa mfuko yako. Sawa sawa. Ni pesa ngapi? 90,000. Nini ametumia? Vidole zake na akili, skill na attitude ya kufanya kazi. Maana ukiwa na wrong attitude pia hiyo kazi itaharibika. Number 1, invest in your skills and business. Find out your skills. How do you find out your skills? Ujipime ujue na uende kwa shule ya kufundisha skills. Skills zako zitakuletea mali. Bwana asifiwe sana. I'm saying invest in your skills. Praise the Lord. Invest what? In your skill. Look for equipment. Andika chini. Tafuta equipment fulani. Look for some equipment. You can hire or you can buy. Get some equipment which your fingers can use to make money. Get some equipment. Get some equipment. We dada, nunulie mume wako mixer hii ya kumix mchanga ikichenga, anaenda anasimama nayo penye wanajenga. Useme ya kwamba bwana wangu ana kazi, mnunulie mixer. Sawa, asikae kwa nyumba akiona TV. Sawa sawa.
Ati bwanangu nimemwacha kwa nyumba nimeenda. Mnunulie mixer ya kumix mchanga na kokoto na simiti. Penye kuna jenga mwambie mimi nikiondoka kaa kwa ofisi wenda peleka hii. Kaa pale. Jioni ikifika ameunda 5,000. Get some equipment, camera kama hii, a computer, tuk-tuk. Those are equipments to enable you to make money. Find some equipment. Kama ni za kupika, za kushona, za kujenga. Andika chini. Haya mambo nakufundisha, even Harvard School of Economics can't teach you. This is the Bible 101. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Na haya ni mambo watu wa maandiko, watu wa Biblia. Tumeona Sulemani alitumia hiyo akili. Na kwa hivyo wewe kijana ambaye umepelekwa shule, unalazimishwa na wazazi kusoma, maandiko inasema wewe ni mpumbavu. Maana baadaye utakuja kuumia kwa sababu ulipewa nafasi ya kupata ujuzi na maarifa ya kutoa kwenye shida, lakini haukutilia maanani. Hallelujah. That's number one. Invest in your skills. Praise the Lord. Invest in what? Your skills. Number two, let's move on. Elewa ya kwamba Mungu hataki upate hasara. Mungu anataka upate faida. Najua kuna watu wanafikiria Mungu anataka watu maskini waende mbinguni. Mungu anataka watu wa shida. So hata akifanya kitu kiharibika anaona, si hata Mungu hataki wa Kristo. Now listen to this. Go to Isaiah 48 verse 17. Your attitude must change today and understand that God wants you to make profit. Isaiah, go to Isaiah. Enda kwa kitabu cha Isaiah. Isaiah 48 mstari wa 17. Isaiah chapter number 48 verse 17. Yeah? Isaiah. Isaiah chapter 48 verse 17. Inasema nini? This is what the Lord says, your Redeemer. Yule amekukomboa. Yule ambaye anasema amekuokoa. The Holy One of Israel. I am the Lord your God who teaches you what is best for you, who directs in the way you should go. Bring another version which says, who teaches you to make profit. My version says, who teaches you to make profit. Go to another version. I want different versions. God teaches you. So you have not come here for me to teach you failure. You have come here. Whenever you come to Sunday school, whatever we teach you must be profitable. If you are going to a church where they are teaching you things that are not profitable, you are wasting your time. I can tell you online, you are wasting your time. The Bible is very clear that the Holy One of Israel teaches his people what is best for them. And that's why we are teaching you what is good for you. What can make you occupy till he comes. We are here to teach you how to occupy till Jesus comes. Amen. My version says, the Holy One, your Redeemer, he's the one who teaches you to make profit, not a loss. To make what? A profit, not a loss. And that's why Paul is saying, I kept back nothing that was profitable to you, publicly and from house to house. I have taught you how to be profitable in the kingdom. How to be profitable in the kingdom. Amen. How to be what? Profit. Ndio hiyo hapo. That says the Lord. Everybody read this. This is our climax. Uh-huh. Who teaches you to? Uh-huh. The way that you should go, the way of profit, not the way of loss. Sababu ya watu wengi kutofanikiwa, hawataki kufundishika. They don't want to be instructed in the way of profit. They want the shortcuts offered by Satan, by witchcraft, by sorcery, by magic. Just push this and this happens. That's magic. That's not faith.
That's not scripture. God teaches us how to profit, how to make our life profitable before the coming back of Jesus Christ. And so as we go back to the home church, to the home fellowship, we must be able to teach our friends principles that will make you profitable in the kingdom of God. Amen? Amen? So number one, attitude. Have the attitude that God wants to teach you how to make profit. Number two, use money to buy and sell. Use money to buy and sell. Use money to buy and sell, or to buy equipment to use your skills. Number three, be a steward. Be a steward of God's money. Remember that all gold and silver belongs to him. You are only but a steward. Your attitude towards money should be, I'm a steward. I'm only keeping it on behalf of God. So you become a top flight steward. So much money will be flying through your hands for the sake of your life and the kingdom of God. God will push a lot of money through your life because of others, because of the kingdom, because of your family. You are going to handle a lot, I'm telling you, a lot of money, because this money will be flowing to God's agenda and your own family and your own children. So your children and your family are beneficiaries of your good stewardship of God's money. I'm telling you. That's number what? Number three. Number four, you have a responsibility. You have to put something to work. Whatever God has put in your life right now. Don't say, I have nothing. You have something. Kuna vitu uko nazo. Kuna vitu vimesikwa. There are so many unburied things in your life, in your family, all over the country. Nani alikwambia lazima baraka yako itokee hapa? Lala na uote, Mungu atakuonyesha mahali. Saa hii kuna mashamba some areas. Don't buy land that can't add value. There are some places where land has become already so expensive, the value is already very high, more than your money. Go where your money can buy land and buy it in its low value. After 5 years, the value of land has changed in that place. Sio lazima ikuwe Kakamega. Open your eyes and see what the Lord wants to do in your life. Number 5, increase your ability. Now, this is very important. For you to multiply God's money, you must increase your ability to handle money. You must increase your ability to multiply. Lazima uzidishe uwezo wako. Na hii ndio huyo mtu wa mwisho alikosa. He had no ability to multiply. Wengi wanaomba, wanafunga, Mungu awabariki sana, lakini hawachukui hatua ya kuongeza uwezo wao. Increasing your capacity. How do you increase your capacity? Go to some seminar to acquire some skills. Go to some workshop. Enroll for some skill-based course somewhere. Increase your capacity of business skills, management skills. Increase your capacity. Ongeza uwezo wako wa kufanya mambo fulani. Pata ujuzi fulani, na hiyo ujuzi itakusaidia. Wacha kusema ya kwamba sina mbele wala nyuma. Kuna kitu ambacho Mungu amekupa, ni tayari una vidole, una macho na miguu. Wewe si kiwete. Kile unahitaji ni kuongeza uwezo wako. Increase your capacity. Just increase what? Your capacity. Just increase your capacity. How do you increase your capacity? I've said enroll for some program somewhere. Acquire some skills. Acquire some specialized knowledge and skills that can bring money into your life. Instead of sitting in the house and watching cartoons Huh? Hallelujah. Praise the Lord. There are very important principles in life. Sharpen your abilities. Sharpen. Sharpen your abilities. If you are gifted in singing, go and sharpen your skills in singing. If you are gifted in cooking, go and sharpen your skills in cookery. Get the right equipment for cookery. If you are gifted in media, sharpen your skills in media. That skill. Let me tell you. Let me tell you. There was a young man, when I was a teacher at Kakamega High School some years ago. There was a class for players. Nobody wanted to be the class teacher of that class. Why? Because they were considered D material. They were players. Some of them even did not know how to read and write. And I'm saying this because one of my students in that class was called Ouma. Yeah? He's now playing football in Europe and is one of the top players for the Kenyan team and earning a lot of money. Yet this boy could not even know how to write his name properly when we were in Kakamega High School some years ago. And I was the class teacher of that class. In fact, it made me have attachment on the football team. Wherever they went to play, I was asked by the then principal, Oliver Minish, to go and pray for the team. Because it was my class that was actually playing for the school. And I used to encourage them. I used to challenge them. Today, Eric Ouma is one of the top players of Kenya in Europe and even in the current team. So each one of you here, you have something that God has put in you. You must learn how to sharpen your special abilities that God has put in you. How do you sharpen? Go for workshop, go for seminar, go for training. You go to school to sharpen your abilities, to sharpen your abilities that God has put inside you. By your specialized abilities, God is going to multiply your money. I'm telling you, by your specialized abilities, God is going to multiply your money. That's why even you go to school, to sharpen your abilities. Amen? Now, number 6. That is number 5. Ndio? Number 6, attitude. Don't be selfish. Why God does not allow some people to handle a lot of money? They are so selfish. They are so mean. They are so stingy. They don't have a kingdom mindset. Hawana mawazo ya ufalme. Hawana nia ya ufalme. Kwa hivyo hakuna haja Mungu atie mali nyingi sana kwa maisha yao, kwa mikono yao. Heri waende watafute msaada wa nani? Wa ibilisi, wa shetani. Maana mambo ya pesa, hata ibilisi anasaidia watu kupata pesa kwa njia yake, ambayo Biblia inasema kuna majuto baadaye, lakini baraka ya Mungu haina majuto. Pesa ambazo umepata kwa msaada wa shetani utalipia na utajuta baadaye, lakini baraka za Mungu hazina nini? Majuto. Mtu aseme amina. Mtu aseme amina. Angalia hawa watu wawili ndio uelewe our attitude. Number 6. Kama unataka Mungu aachilie, nakwambia from this week, within the next 6 months, you'll be handling a lot of money if only you change your attitude and move from the wrong side to the right side. Even to score in football, wakileta cross, you must be in the air. Sawa sawa. If you are to score, you must be in the air. And you must jump right. So I want to help you today to move on the right side where money is flowing. Many of us, we are standing in the wrong side where the ball is not coming. And you're expecting to score. You can't score. You are right, you are standing in the wrong side. Why money is flowing away from you to the other side? People who are on the side where money is flowing. That's what I'm helping you to understand. You must be on the right side of the ball for you to score when the ball comes. Same with the money. As I'm speaking, some people, money is running away from you because you're on the wrong side. You are offside, actually. You need to be on the right side of God.
Hallelujah. You must be on the offside. Unaweza funga hata na mkono, but it's not a score. Hallelujah. It's not a score. It is not allowed. Eh? Unaweza score kwa kuiba, kwa kudanganya, but that score in the kingdom matters, it's not valid. Yet watu wataona umescore, lakini wale wanaelewa sheria za mpira watasema huyo alikuwa offside. So for money to flow to you legally, you must be on the right side. And that's what I'm laboring this morning, viewers. Now let us look at two people. Bring this. Luke chapter 12 verse 20. Ama tuanzie wapi? Ngoja. Tuanze na Luke chapter 12 verse 18 to 20. Kuna mtu mmoja hapa. When money, pesa ilipoingia kwake, akasema nini? Twende katika Luka. Twende katika Luka. Luka 12 mstari wa 18. Angalia huyu bwana. Wakati Mungu amembariki na pesa, akalima akavuna. And he said, I'll do this. I'll pull down my storehouses and build larger ones, and there I will store all my grain or produce and my goods. Go on. Huh. And I will say to my soul, soul, you have many good things laid up, enough for many years. Take your ease, eat, drink, and enjoy yourself merrily. Yani kuna watu Mungu akiwapea pesa, hiyo ndio itakuwa attitude yako. Ni kujaza, yani isitoke, isitoke. Na some of hivyo ndio mama wenyu wamewalea. Some of your mothers sio hawataki kuona kitu ikitoka. Jaza, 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 jaza magala zote. Some of your fathers walihesabianga pesa kwa choo. So that's the attitude you have inherited. Ndiye apee mama yako pesa mpaka aende kwa choo kwanza. Hata kipeti na kwa choo. Huyu mtu alipopewa vitu na Mungu, akajaza, akajaza, akajaza makala, akajiambia nitakula, nitakunywa, nitakaa with ease. Maana niko na kila kitu. Sihitaji hata kwenda church. Mimi sihitaji Mungu. Do you know there are people who mock Africans? In fact, one said, religion is the opium of the poor. They think wale watu hawana vitu ndio wanatafuta Mungu. Kuna watu walisumbuka, kuna watu hata wako na masomo, wakasoma. Hayo masomo ikawapa kazi, wakapata pesa. Leo hii wanakaa kwenye mavilabu, maana wana magari makubwa, wanaona Mungu si kitu. Mungu ni wa watu maskini, watu wenye shida. Najua hata kuna mtu amekuambia, nini nakusumbua na mambo ya kanisa? Si wewe umesoma huko na kila kitu, nini nakusumbua? Yaani dhana yao wanafikiria watu ambao wanahitaji Mungu ni wenye hawajasoma, ni wenye My friend, angalia Yesu akamjibu nini? Verse 20. What did Jesus tell this man? But God said to him, but God said to him, you fool, this very night they, the messengers of God, will demand your soul of you. And all the things that you have prepared, whose will they be? You can refer that also to Job and Jeremiah. They have given you more. You see, if your attitude is to grab, to grab, to grab, to have land everywhere in Kenya, ndio kipito naambia watu, hiyo ni plot yangu, hiyo ni shamba yangu, and you have nothing for the kingdom. Mungu ataacha tu usanye na unaondoka, watu wengine wanaanza kugawana hizo vitu. That is the Bible. That's not me. I'm telling you the truth. If you have a spirit of arrogance, pride, grabbing, selfishness, God has no business. Unaweza tumia shetani. Nikisema shetani, offside, you can score offside. But the referee is God. He will declare it offside. Na aseme hiyo mali ipewe watu wengine, wewe ondoka kwa hii dunia. Na utaondoka. Yeah. Na watu wengine watagawana hiyo mali. And that's what Jesus was teaching here. Now, let us see another attitude. Let's go to another attitude. Hallelujah. Praise the Lord. Praise Jesus. But you go to Luke chapter 19, verse 17. Angalia watu ambao hawana attitude kama ya huyu. Luke 19:17. Hawa walienda wakatumia mali yao vizuri.
kwa ajili ya ufalme. Hawa walitumia mali yao vizuri kwa ajili ya ufalme. And he said to him, well done, excellent bond servant, because you have been faithful and trustworthy in very little, you shall have authority over 10 cities. Kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa mambo madogo, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa vitu za dunia, utaingia katika ufalme wa mbingu. Wacha niwaambie siri sasa. Awe bishop, awe pope, anakuambia mambo ya mbinguni. Let me tell you, the biggest test, nimefanya uchunguzi kwa miaka ambayo nimeishi zaidi ya miaka 50 sasa. Acha nikwambie ukweli. The biggest test ya mwanadamu kabla hajaenda mbinguni ni vile una handle pesa this side. Kama unafikiria nadanganya, enda angalia mtu maskini yoyote, mpe tu pesa na utajua moyo wake kama kweli ameokoka ama hajaokoka. Give some people power and money, you will know them. Ni wazuri tu kama wana kitu. Wameokoka tu kama wana kitu. But give them power and money, you will know them. I'm telling you, you will know them. Utamjua vizuri. And by the way, wadada, usiwahi ona ndugu anaimba kwa hii madhabahu kama malaika ukafikiria he can make a good husband. Let me correct for you. Never see any person preaching. He may be a good preacher like me, but he can't be a good husband. How he handles money. I'm telling you the truth. Ukimpa mtu mamlaka na pesa, ndio utamjua ni mtu aina gani. Na mtihani ambayo kila mtu amepewa hii dunia. If you have failed in money, that is what Jesus is saying here. You have been faithful na pesa ya dunia, now you can sit in heaven. Ukianguka mtihani wa pesa katika hii ulimwengu, the other side, the other world coming, you have no place. You have no place. Uko na attitude kama hiyo huyu wa kwanza, grabbing, grabbing. Ukiona msichana mzuri una grab, una grab wanawake, una grab pesa, una grab mashamba. Everything must be yours. And a good girl, ako kama msichana kametokea wapi? Mniletee hako. You see, you want to grab everything. Store up everything for yourself. You see, that is the world. But listen, for God to multiply money in your life, for God to multiply money in your life, for God to cause increase in your life, these are things that you must understand. Hallelujah. We are coming to the end of this lesson. Praise the Lord. Hallelujah. Increase your ability. Praise the Lord. Now, next, don't be a companion of fools. Usijiunganishe na watu wajinga ambao hawajui kutumia pesa, kuhifadhi pesa, kumiliki pesa na kuitumia vizuri kwa ajili ya ufalme. Achana na wao. Proverbs 13 verse 20. Tatizo ambalo mama mnapitia wengine hapa, mmejiunganisha na wamama wajinga kwa mambo ya pesa, ni wajinga kwa mambo ya biashara, ni wajinga. Hiyo ni ukweli, ni wajinga. Wanaume mko hapa, unakaa na wanaume wajinga, hawana akili, utakuwa kama wao. It's there. He who walks as a companion with the wise men is wise, but he who associates with the self-confident fools is a fool himself and shall smart for it. Hakuna vile utaongeza pesa maishani mwako unakaa na watu wajinga ambao hawana akili ya kuongeza pesa. Mkikaa chini ni kuongea shida za kanisa, ni kuongea watu fulani, ni kuongea, ni kufika mipango ambayo haina maendeleo. Ni kulewa pombe. Kibaki alikuwa anasema kukula pombe na kufanya mambo mengine ambayo hayana maana. Don't be a companion ya watu ambao hawana hekima na maarifa ya kusalisha mali. Tafuta watu ambao wamefaulu katika ulingo wa kusalisha, wajasiriamali ambao wamesalisha mali, watakuonyesha na watakusaidia. Pata mafundisho, pata hekima na maarifa. Kama ni huduma, uliza watu waliopopea katika huduma fulani, uimbaji, Uombezi, uinjilisti, uchungaji, unabii. Kaa na watu waliokomaa na wakafaulu katika msingi wa Mungu, sio watu wa patapoteza, watu wa wash wash. Mtu aseme amen. Aha. Mtu aseme amina. Sema amina. Avoid get rich schemes, pyramid schemes. Avoid pyramid schemes. Avoid pyramid schemes. Avoid pyramid schemes. Bible inatuonya, inatukataza against pyramid what? Schemes. They are called get rich quick schemes. Schemes that promise you to get rich overnight. The Bible warns you over it. Unaweza kuwa ni mtego wa shetani kukunyang'anya pesa yote ambayo umesave miaka yako yote na inapotea. Na unaanza kuhangaika. Simama tumsifu Bwana tunapojiandaa. Lesson yetu imeisha. Simama.